Usikose kusubscribe chaneli yetu ya Mtoni TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.
Hiyo ni risasi, hiyo ni fimbo, ni bakora dhidi ya shetani, ni bakora dhidi ya uchawi.
Ni moja kati ya viwanja vya barafu Mto wa Mbu, na sasa ndiyo baada ya dua ile kufanyika tayari matukio mbalimbali yamejitokeza, na hapa ni watu wameanza kuchanganyikiwa, yaani majini kutoka.
Hiyo ndiyo ndizi ambayo ulisikia tuliambiwa njoo na ndizi. Hiyo ndiyo dua ya ndizi, na kesho kuna makubwa zaidi ya hayo. Takbiri!
Na hapa sasa kama jinsi ninavyoona hivyo, wanawake wameanza kusimama.
Sijasikia takbiri, sijasikia takbiri. Nawauliza nyie, raha sio raha? Tuendeleze tusiendelee? Kesho sasa kuna makubwa zaidi ya hayo. Kila mtu aje na familia yake kesho, tusemeni inshallah. Kesho ni dua ya riziki, kesho ni dua ya nini? Kila mtu aje na familia yake hapo. Hiyo ni dua ya ndizi. Mbona mzee hujala ndizi? Umeshakula? Hiyo ni ndizi uliyokula. Tapika, tapika. Hiyo uliyokula sasa hivi sio ndizi. Kwa dua hii imekwisha ibadilisha ndizi, imekuwa ni silaha dhidi ya matatizo yako tumboni. Hata kama unaumwa homa za mara kwa mara za kichawi, homa za mara kwa mara za kishetani, uliokula ni dawa sasa hivi. Hapo ndio umeagana nayo tayari. Kule naona kuna mwanaume tayari ameanza kushikwa. Hiyo ni dua ya ndizi, na bado watu wataenda sana. Hiyo ni dua ya ndizi, hiyo ni dua ya ndizi. Dua ya ndizi haina kukopesha. Hiyo ni dua. Ndizi uliyokula sasa hivi sio ndizi kama unavyoiona katika macho yako. Kwa ukubwa wa dua iliyofanyika hapa, tayari dua hiyo kwa uwezo wa Allah imekwisha ibadilisha ndizi, imekuwa ni silaha dhidi ya kuwapiga mashetani, imekuwa ni silaha dhidi ya kuwapiga wachawi ambao wamerundika rundo la uchawi katika mwili wako. Naomba mkae chini.
Ni hali halisi katika viwanja vya barafu Mto wa Mbu, na ni hali halisi ambavyo jinsi unavyoiona.
Inshallah wale walioanguka watasaidiwa. Naomba tukae chini ili tutoe taarifa, alafu tuhitimishe kwa dua tuweze kurejea majumbani kwa salama.
Na kwa sasa tunakwenda kumalizia malizia na kupata dua ya mwisho kabisa.
Kesho inshallah dua nzito itafanywa hapa na kutakuwa na mambo makubwa sana kesho inshallah, kama anavyosema Amiri. Semeni la ilaha illallah.